Tukisalia huko huko, wakazi wanaoishi magharibi mwa nchi wanaitaka serikali kubuni kitengo maalum cha kushughulikia suala la unyakuzi wa ardhi. Hii ni kufuatia ongezeko la visa hivyo katika eneo hilo. Collins Shitiabayi anaeleza zaidi.
Katika eneo la Mkuyuni, kaunti ya Bungoma, wakulima hawa wanaendesha shughuli zao za kilimo kama kawaida. Lakini mmiliki wa shamba hili analalamika. Anadai licha ya kuripoti kwa maafisa wa usalama kuhusu shughuli hii anayoitaja kuwa haramu, hakuna hatua zilizochukuliwa.
Kaanza kukata miwa, wakaanza kufanya vitu vyote kwa shamba. Na vile walikuja hivyo, tukapeleka ripoti kwa polisi, tukasema watu wametuingilia kwa shamba, they are destroying our crop and we have nothing we can do. Sasa polisi wakakaa, hawakuja kuwaona, watulize, waseme ama washike.
Hata hivyo, watu hawa wanadai shamba hili lilikuwa la mababu wao, licha anayedai umiliki kuwa na hati miliki ya ardhi hiyo. Aidha, wanaoendesha shughuli hapa wanadaiwa kuharibu mali.
Those are losses of over 10 million that we have made. Why? Just because people have decided to be militia and they have taken the law in their own hands. That is what I can say. We have really lost a lot of money. They have pulled down fences, they have cut trees on the farm, they have threatened us, we can't sleep.
Before sneaking that body on this land? Did they have a burial permit? Where they buried, was there a house? Was there a home? Or they just came and dumped a body into the wilderness? It's not right. The clergy surely, I mean, this one in particular, I'm not saying every clergy person, but such kind of characters have to be stopped.
Oringe Waswa ambaye ni wakili anasema suala la utata wa umiliki wa mashamba halijachochea tu utovu wa usalama, mirunduko ya kesi mahakamani, bali pia uhasama baina ya jamii katika maeneo hayo inayochangia pakubwa hali hii.
Pigwa vibaya sana, na hiyo ripoti tuliripoti katika Mkuyuni Police Station, na hadi sasa hatujapata kitu chochote kutoka Mkuyuni Police Station. Nimejaribu kutafuta OCS, OCS anasema bado anafanya investigation. Hadi saa hii wale vijana ambao walipiga our court process server hata hawajaitwa.
Wanasheria sasa wakiwataka wakazi kuhakikisha wana stakabadhi halali za umiliki wa ardhi ili kupunguza mizozo ya mara kwa mara.
Wakati tulipata court order kama kawaida, we sent our court process servers ambao walikimbia kuserve hiyo order katika ile shamba. Kufika pale katika ile shamba, our court process servers walipigwa, walikalishwa chini, wakafungwa kamba, wakaanza kuvutwa na pikipiki.
Huku visa vya unyakuzi wa ardhi vikiendelea kukithiri katika taifa hili, wakazi sasa wanaitaka serikali kuhakikisha kwamba inaunda kitengo maalum cha kushughulikia swala hili. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen.
Nao vijana.